Kumwabudu Bwana ni kule kwa kufanya na moyo wako. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia naona wanaidefine. Unajua kuna ile kitu unajuanga what it is but you can't explain it with your own words. Bwana asifiwe. So niliangalia na nikaona one of the meaning. Nitalewe na eko hii. Sijui kama ni waheshimiwa na eko. I think me today I'm one. So Bwana asifiwe. So nikaangalia what is the meaning of worship kwa dictionary ama kwa Google. So ikaniambia ni worship is a recognition of God's supreme worth through heartfelt, zile za kutoka kwa moyo, through heartfelt adoration, submission and service. Bwana asifiwe. So kile unafanya kwa kumwabudu Bwana lazima kitoke ndani ya moyo, si mdomo tu, si hapa tu useme unastahili Yesu tu kwa mdomo, lazima itoke ndani ya moyo. So worship is a heartfelt, inatoka ndani ya moyo, ni recognition, kutambua ukubwa ama ukuu wa Bwana, ukuu wa worth, ukuu wa worth ya Mungu. Bwana asifiwe. Through heartfelt adoration, submission and service. Bwana asifiwe. So hata tukiimba hapa inafaa kutoka ndani ya moyo. Hauimbi maana kunaongozwa. Bwana asifiwe. Hauimbi maana hiyo song inakubamba sana. Bwana asifiwe. Unaimba maana unajua ni nani unaye mwabudu. Bwana asifiwe. Unaimba kwa maana unajua ni nani huyo ambaye unamwabudu, na inatoka ndani ya moyo, katika kirindini cha moyo. Bwana asifiwe. Na kitu ingine, worship is a lifestyle. It's not an event ama kitu ya siku moja. Bwana asifiwe. Maana worship tu si hii ya kuimba. Kuna so many ways, na I think tumekuwa tukienda tukitajiwa. Elder Kamura kila wakati anatuambianga tunaingia katika kipindi cha worship through giving. Bwana asifiwe. So one of the way of worshiping is through giving. Haya music ambayo tumefanya hapa ama hymns. Bwana asifiwe. Kumwabudu Bwana kupitia nyimbo. Kuna ile tuliona ya kwa wakati wa Genesis, wakati wa creation katika Genesis, one of the way of worshiping was taking of God creation and working. Bwana asifiwe. So hata mahali unafanya kazi, hiyo kazi unaifanya it's a worship. Bwana asifiwe. Mahali unafanya, mwalimu ukifunza wanafunzi, that's a way of worship. That's why Biblia inatuambia kwamba unachokifanya unafaa kukifanya like you're doing it for God, not a human being. Bwana asifiwe. So wakati unafanya kazi yako mahali ulipo, also that is a worship. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nataka tuangalie two scenarios in the Bible. There is one in Old Testament. Na worship ni wide. Ninafanya tu kidogo kidogo kuguzia tu. Bwana asifiwe. Two scenario ya watu ambao walikuwa wanamwabudu Bwana in music, maana leo tunafanya through music. Bwana asifiwe. Na tuone vile walivyofanya. Na kitu moja tena ya kujua about worship, wakati una worship ni like unaacha kila kitu ambayo unajua. Unaona pale watu mtu anasema unajua kile ajue, yani unaacha hizo alafu sasa una focus na Mungu. Bwana asifiwe. Si kila mtu ameitumia shindano. Ukiweka uzi unakuanga aje? Hivi. Hata saa hiyo huwezi kumbuka kama we ni baba ama ni mama. Saa hiyo ni kuingiza hiyo uzi kwa hivyo ndivyo worship inafaa kukua. Unaacha ile mambo ingine yote, unaweka your focus in God. Bwana asifiwe. Na the first scenario tutaiangalia in Second Psalms 6, Second Samuel, sorry, not Psalms. Second Samuel chapter 6. Second Samuel chapter 6. Aya, inasema kwanza hapa ilikuwa ni wakati David, the Ark of the Covenant. Watoto pia tunafuata, tuna talk about Worship, si ndio? Worshiping God. And we said we give God our best, si ndio? Haya, so hapa ni wakati the Ark of the Covenant ilikuwa imechukuliwa na David akaenda kuichukua na akaipata, akajua utukufu wa Mungu umerejeshwa. Bwana asifiwe. Haya, kuanzia verse what? Verse 13. 13. Ukisoma kutoka mbele utaona ilikuwa imechukuliwa na mahali ilikuwa mambo ikaanza kufanyika mambo makubwa, na Daudi akaenda kuichukua. Hapo inasema, and when those who bore the ark of the Lord had gone 6 steps, he sacrificed an ox and a fattened animal. Unaona hapo amegive one way of worship. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee. And David danced before the Lord with all his might. With all his might. Yani na kila kitu chake. Everything. Kile anajua chake. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha all his focus was on God. Bwana asifiwe. Maana when you are dancing with all your might, it means saa hiyo ukumbuki ama hata kulikuwa na mguu mgonjwa. Bwana asifiwe. Akumbuki hata saa hiyo alikuwa mfalme. Hiyo yote anaiweka chini. Bwana asifiwe. And David was wearing a linen ephod. So David and all the house of Israel brought up the ark of the Lord with shouting and with the sound of the horn. Bwana asifiwe. Na sisi siku ya leo tunamletea Mungu shout and sound of my firimbi. Hallelujah. And our vigeregere. Hallelujah. And of our clapping. Hallelujah. And of our jumping. Hallelujah. Haya. As the ark of the Lord came into the city of David, Michal, the daughter of Saul, looked out of the window and saw King David leaping and dancing before the Lord, and she despised him in her heart. Bwana asifiwe. Maana maybe sijui ile style nani alikuwa anatumia, lakini mke wake akamdespise. Tutaruka tuende kwa verse, sijui kama ndio 21. Hebu tuangalie verse 21. Ukisoma hapo utaona David verse 21 inasema, and David said, sasa ni wakati amerudi kwake nyumbani after amemaliza. And David said to Michal, tuanze 20. And David returned to bless his household, but Michal, the daughter of Saul, came out to meet David and said, how the king of Israel honored himself today, uncovering himself today before the eyes of his servants, female servants, as one of the vulgar fellows shamelessly uncovers himself. Na unaona the attitude. Eh? How? Eh? How? Yeah? So, hapa ni kuonesha venye Daudi alikuwa na anamwabudu Bwana bila kujali. Na anaambiwa ana nini na wale tu watu common, eh? Watu wale common, lakini hakujali. Yeye anajua na worship nani? Mungu. Bwana asifiwe. Alafu 22 inasema, yeah, 22. I will make myself yet more contemptible than this, and I will be abased in your eyes, but by the female servant of whom you have spoken by them, I shall be held in honor. Bwana asifiwe. Hata kama alichanganyikana na hao, maana alikuwa anamwabudu mwenye nguvu, mwenye uwezo, ambaye verse 23 inasema, lakini hatutaangalia, mwenye alitoa baba yako Saulo kwenye kiti akanieka. Hiyo tu ndio Daudi alikuwa anajua. Huyo tu ndio nafaa kumwabudu. Bwana asifiwe. Sijui hiyo ingine, hata sijui ni nani yako neighbor na mimi. Hata saa hii usitake jua nani yako kando yako. Bwana asifiwe. Si wewe unajua mahali Bwana amekutoa. Si wewe unajua ni nani huyo Saul alimtoa akakuweka. Bwana asifiwe. So wacha tujitoe ndani yetu na tusahau mengine yote.
Daudi aliweka ufalme, yani his kingship chini, akamwabudu Bwana kama amejitoa ndani ya moyo, akaeka hiyo, si tunasema we lay our crowns, akalay all his titles, akalay his kingship to worship the King of Kings. Bwana asifiwe. Ya pili tutaiangalia katika kitabu cha inaitwa Acts, ni Matendo ya Mitume, Acts 16:22 to 26. Hapo ni ya Paulo na Sila, na tunajua hiyo nini, si tunaijua? Paulo na Sila walishikwa wakapelekwa gerezani, na hapa wako katika gerezani wamefungwa. Kwanza walianziwa na kupigwa, alafu wakafungwa, wakawekwa kwenye gereza, ikafungwa na kukaambiwa watch over them, wakawekwa maaskari hapo. Bwana asifiwe. Inasema tunaweza enda 25. Kwanza walianziwa na kupigwa, wakafungwa, wakawekwa kwenye gereza. Alafu verse 25 nasema about midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken, and immediately all the doors were open, and everyone's bond were unfastened. Bwana asifiwe. Na hawa ni wengine tunaona, yani wako mahali hata huwezi abudu. Bwana asifiwe. Wako mahali tu ingekuwa, yani Mungu mimi namserve. Yeah? Miaka how many? 35. Na nafanya ninashikwa na uliwa, ingekuwa mataimu ya maswali. Lakini hao wamefungwa, wamechapwa, wamefungwa, wakawekwa kwa gereza na kukaambiwa tight security. Bwana asifiwe. Lakini they found it in their heart to worship the Lord. Bwana asifiwe. Imagine they laid their pain, they laid their suffering to worship the King of Kings. Bwana asifiwe. Sijui leo umekuja na jambo gani limekusukuma, lakini we are laying it today to worship the King of Kings. We are laying it down to worship the great I am. Hallelujah. We are laying it down to worship I am. Yahweh. Bwana asifiwe. It doesn't matter what you're going through. Na tena hata kama ni kama Daudi, uko na ushindi, lakini you are laying it down to worship the great I am. Hallelujah. We are laying everything, our sickness, our pain, whatever we are going through, to worship the King of Kings. Hallelujah. Leo tunataka hii ingine, maybe haukuwa umejua what you are doing. But now in our next session, do it with a revelation.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That it doesn't matter. Haijalishi nasikia mkono iko nyuma, lakini tu nitaikaza tu iinuke, nimuinulie the King of Kings. Yani hii hata rent sijalipa na ni date katikati ya mwezi, lakini I don't care. Today I have come to worship the great I am. Hallelujah. Nimekuja kumwabudu ambaye aliniumba, ambaye ni muweza wa vyote. Umepata ushindi hii wiki ama hii mwaka ama hii mwezi. Na nini unasikia kanini umefurafura, lakini we are laying it down. Hallelujah. Tuko na title, uko na title ya headmaster, teacher, nini, lakini we are laying it down. Hallelujah. Kuna mtoto wako na title ya prefect. Unajua sasa mimi ni mwalimu hadi wa watoto, sasa lazima niwakumbuke. Saa hii hakuna mambo ya prefect, si ndio? Monitor, head boy. We are laying it down for Christ. Hallelujah. Kuna wimbo tulikuwa inaimbangwa, I'm trading my sorrows, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. We are laying it down. And when you lay it down, you will have the joy of the Lord. And the joy of the Lord will make you to dance like David danced. Hallelujah. We are laying our pain. Nini ingine we are laying it down?
Our shame.
Our shame.
What else are we laying down?
Discouragement.
Discouragement. We are laying it down. What else?
Disappointment.
Disappointment. We are laying it down. Hallelujah. So in our next session, wacha tufungue mioyo yetu. We worship God in truth and in spirit. Maana Bible inasema wakati utafika na umefika sasa ambapo Mungu anatafuta watakao mwabudu kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. Na si ni hii time tumepewa tumwabudu Bwana. So let us worship him in truth and in spirit. Bwana asifiwe. We do it in a revelation ya kwamba we are worshiping the Lord. It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter the mountains that you've conquered. But we are laying that all down for us to worship the Lord. Hallelujah. So nataka tusimame tu tupokee hilo neno, alafu kwanza tutaingia katika matoleo, alafu sasa tutaendelea in the next session. And when you are doing it, usifanye, usisikize usikie wimbo hiyo si upendi mwenye anaimbisha. It's not about them. It's not about them. Ati wimbo hiyo hajaimba vizuri. Hiyo sasa leo hapana. Wewe fanya. Unajua wewe unamfanyia Mungu. Si Mungu ndiye ako na marking scheme. Not any one of us here. God ndiye ako na marking scheme. Anaona. Unajua hata huyu akiimba aimbe, mwenye ataimba aimbe vibaya na amepeana the best, God has the marking scheme. So it's for you. Ujue yangu ninaipeleka ikiwa namna gani. Bwana asifiwe. So wacha tusimame tumwambie Bwana, tusaidie tukuabudu kama Daudi, tukuabudu kama Paul na Silas wakati walikuwa kwenye gereza, on their bottom, lakini they found in their heart to worship the Lord. Jehova Bwana Mungu, tuko mbele zako Baba wa rehema, tunaomba utusaidie Bwana, tunapofanya ibada ya kukuabudu, tuifanye kutoka ndani ya kilindini cha mioyo yetu, tuifanye Bwana kutoka ndani yetu, tuifanye Bwana, tuweke yote chini, tuiweke Bwana yote chini, tuweke udhaifu wetu chini, tuweke magonjwa yetu chini, tuweke yote tuliyoyabeba chini Bwana, ili tukuabudu wewe, tukuabudu na ufunuo ya wewe ulivyo, tukuabudu na ufunuo Bwana ya jinsi wewe ulivyo, tukuabudu na ufunuo Bwana wa ukuu wako Bwana, wa ukubwa wako, wa wema wako Bwana, katika jina la Yesu tusaidie Bwana, tutoe ibada itakayokuwa manukato, manukato mbele zako, kama ile ibada ya Daudi Bwana. Oh, tusaidie kuitoa, kumwabudu, kukuabudu Bwana, kuliabudu jina lako. Tufanye na ufunuo ndani yetu, ni nani tunayemwabudu Bwana. Tutayaeka yote chini, tutayaeka yote chini Bwana, ili wewe uabudiwe Bwana. Kwa wakati Bwana tunataka tuikwe ni wewe, it's all you who matters, oh God. Tunapoingia in our next session, oh Father, tunaomba Mfalme, itakuwa it's all you who matters, Jehovah. Kwetu ni wewe Bwana tu, ikuwe tu ni wewe Bwana tutazamia. Mioyo yetu Bwana tuiegemeze kwako Bwana, kwa jina la Yesu. You are all that matters. You are